Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo maalumu ya ndoa, na leo tutazungumza kuhusu alhuquq almushtaraka baina zawjain, haki zenye mashirikiano baina ya wanandoa. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka kuna haki ambazo sheria zimeruhusu na kuwajibika. Miongoni mwa haki hizo ni haki za mashirikiano, kwa mfano swala zima la tendo la ndoa. Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala ameshahukumu juu ya maumbile ya binadamu, na maumbile ya binadamu huvutiana baina mume na mke, na mke akamvutia mwanamume na mwanamume akamvutia mwanamke. Hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba. Kwa hivyo ni raghbatu fi istimta, kila mmoja anataka kukidhi haja yake kwa mwenzake, wa istijabatu lidai tabia albashariya, na kukubali na kuitikia mwito kwa hisia za kimaumbile za kibinadamu. Kutokana na hivyo, ndugu zangu Waislamu, ameharamisha Allah subhanahu wa ta'ala njia yote ambayo itakuwa haipo katika mipaka ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na akaweka mipaka yake, adhabu yake, misingi yake, ili mtu ajiepushe njia hii ya haramu. Kwa hivyo akaweka njia ya halali na sababu zake na misingi yake, nayo ni aqdu aziwaji, kufunga ndoa. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, mwanamme na mwanamke wanakuwa wanaingiliana au hisia zinavutiana huku na huku. Baada swala zima la ndoa ya halali baina ya hawa ndoa wawili, haki hii itabaki ni haki ya mashirikiano, ni haki ya mwanamke na ni haki ya mwanamme. Hawezi mwanamme kumkatalia mkewe wala mwanamke hawezi kumkatalia mumewe, ila katika hali za dharura. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka hili liwe ni shirikisho lililothibiti katika Qur'an na katika hadithi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi faabat an tajia la'anatha al-malaikatu hatta tusbiha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, mwanamme anapomwita mwanamke au mkewe katika kitanda chake, akakataa mwanamke bila sababu yote ya kimsingi, akakataa kuja, basi malaika wanachukua nafasi hii kumlani huyu mwanamke mpaka papambazuke asubuhi. Kwa hivyo ni haki ya lazima. Na vile vile upande wa mwanamme inatilia mkazo pale aliposema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumwambia Abdullah bin Amr bin As, akasema inna li ahlika alayka haqqa, hakika ya mkeo kuna haki juu yako, kuonesha kwamba una haki ya kukaa naye Na kukidhi haja yake na kuitikia mwito wake vile vile. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, jambo hili ni la mashirikiano na hakuna yote ambaye atakayekataa na akamkatalia mwenzake katika swala hili. Lipo na limethibiti, ila katika hali ya dharura, ikiwa mwanamke yupo katika hali ya dharura, lakini pamoja na hivyo awe anaweza kustamtia, kuburudika naye baadhi ya sehemu, lakini sehemu nyingine ambazo ni haramu kwake yeye kumkaribia itabakia ni haramu. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio haki ya kwanza ya mashirikiano baina ya wanandoa. Wallahu a'lamu wa ahkam.